Kabla ya yote, kumbuka kwamba mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar utakuwa moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV, matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo usipange kabisa kuweza kukosa kutufuatilia. Yanga leo dimbani majira ya saa 1 kamili za usiku, mchezo wa Azam Federation Cup na izungumzia FM, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Yanga atakuwa akiwakaribisha Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera kwenye mchezo ambao ni muhimu sana kwa pande zote mbili, kwa sababu kila timu inahitaji matokeo ya ushindi ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata ama kusogea katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Lakini Yanga ambayo inaonekana kuwa na uchu zaidi wa kuweza kutinga katika hatua hiyo ya nusu fainali, kwa sababu tayari mambo ya ligi kuu yameshamalizika, naweza kusema hivyo, kwa sababu ubingwa tayari uko Kariakoo na Msimbazi, kwa maana ya kwamba Simba tayari walishakwisha kuweza kutoa ubingwa huo. Sasa Yanga walichobakiwa nacho mkononi hivi sasa ni kuweza kupigania hatima yao kwenye kombe hili la FA, kuweza kuona kama wanaweza kuweza kuondoka na chochote kitu ama la. Faisal Salum Feitoto na baadhi ya nyota wengine wamenukuliwa kuelekea kwenye mchezo siku ya leo, na kwa jinsi ambavyo pia wanasema kikosi kinahitaji kombe hilo ama uhitaji wa kombe hilo, jinsi mambo yalivyo. Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili uendelee kuweza kufikiwa na taarifa na ripoti zetu mbalimbali. Twitter na Instagram yangu nifuate, natumia jina moja huko la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili, andika hivyo itakuwa ni mpango mzima. Haya, twende kwenye taarifa ya leo ama ya muda huu, na ni taarifa inayohusu klabu ya soka ya Yanga ambayo leo itashuka dimbani kama ambavyo nimekufahamisha, mchezo wa robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ama FA dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utachezwa saa 1 za usiku katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa Yanga pia kupitia kwenye taarifa yao ambayo wameichapisha kwenye mtandao wa Instagram, kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Yanga wameweka hiyo taarifa na kusema kwamba mechi yetu ya robo finali ya kombe ASFC dhidi ya Kagera Sugar itachezwa saa 1 usiku uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Twende tukawape support ya kutosha vijana, tupate ushindi. Hashtag daima mbele, nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo wameandika kwenye hiyo taarifa yao. Na viingilio vya mchezo huo ni VIP A itakuwa ni shilingi 15,000, alafu VIP B na C itakuwa ni shilingi 10,000 za Kitanzania, huku mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000 za Kitanzania. Kwa hiyo jichange change ili uweze kuona mambo yatakwendaje baadaye majira ya saa 1 usiku tunakutana katika dimba la Taifa kuweza kushuhudia mchezo huo mkali ama mchezo ambao utakuwa na ushindani zaidi. Na timu ya wananchi ambayo imefanya mazoezi siku ya jana, mazoezi ya mwisho kabisa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na kombe la FA dhidi ya Kagera Sugar, ama kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo siku ya leo. Na kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, baadhi ya nyota kwenye kikosi hicho cha Yanga akiwemo kiungo Faisal Salum Feitoto ambaye amenukuliwa na kusema kwamba wanauhitaji zaidi ama wanalihitaji zaidi kombe la FA, na hakuna kitu kingine ambacho wanaenda kuweza kukifanya zaidi ya kuweza kutafuta ushindi kwenye mchezo siku ya leo. Hicho ndio kitu pekee ambacho wanakihitaji kwa hivi sasa, na ameweza kuweza kutoa ahadi nzito kwamba kwa mashabiki wa timu ya wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, kwani Leo timu lazima ipate matokeo ya ushindi na kuweza kusonga katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ama ya kombe hilo la Azam Federation Cup. Feisal Salum Feitoto amenukuliwa na kusema kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuweza kuja kutupa sapoti. Tunafahamu ugumu wa mchezo na mchezo utakuwa na ushindani, lakini tuna imani kubwa kwamba tutaibuka na matokeo ya ushindi. Kagera ni timu nzuri, lakini pia sisi tumejipanga zaidi kuweza kuhakikisha kwamba tunawapa raha mashabiki wa Jangwani. Amenukuliwa hivyo Feisal Salum Feitoto kuelekea kwenye mchezo siku ya leo, mchezo ambao nimekuambia utakuwa pia ni wa kulipa kisasi kwa Yanga kufuatia mchezo wa kwanza wa ligi kuu ambavyo walikutana na Kagera Sugar, na nafikiri mchezo ulipigwa katika uwanja wa Uhuru. Yanga aliweza kupoteza mchezo huo kwa mabao matatu, alipoteza na kufungwa mabao yote hayo. Sasa baadhi ya wadau anasema kwamba match day alafu game kesho hivi, wewe mwandishi haya anazungumzia kuhusiana na cover ambayo wameiweka Yanga. Osama Adam anasema together tunawakilisha Yanga, timu ya wananchi na sisi ndio wananchi wenyewe. Leo ushindi tu. Haya, mwingine anasema kwamba kila laheri, japokuwa mechi za usiku hatunaga bahati nazo. Huyu ni Mustafa Mjenge kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga ameandika hivyo. Haya, Meku_mjanja ameandika anasema kwamba chezeni mechi ndani na nje ya uwanja, hapo ndo mnapofeli mnajikuta mko Ulaya. This is Africa, tena Tanzania. Haya, mwingine anasema inshallah ikawe heri kwa timu pendwa ya wananchi. Huyu ni Kamugisha_junior. Lakini Ibra Shifta moja yeye ameandika anasema kwamba tunataka pia usajili wa maana, tunaomba yule namba 2 wa KMC na yule dogo atue Jangwani, namba 3 ya Polisi Tanzania ashuke Jangwani. Alafu namba 4 na namba 5 ya KMC pia Mwamnyeto washuke Jangwani. Kikoti na Bigirimana wa Namungo nao muhimu sana kwetu, bila kumsahau Chidiebele yule wa Mbeya City atatufaa sana Yanga. Kenny Ali Mwambungu kutoka KMC, msimsahau jamani. Huyu ni aliandika hayo maoni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga, anafahamika kama Ibra Shifta moja. Ndivyo ambavyo ameandika. Wawili wa mwisho, watatu basi kwa upendeleo. Huyu ni Lendo Memoi anasema kwamba ni mechi ngumu sana hii, kwa vyovyote vile hii mechi itakuwa ngumu mno. Ameandika hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba bora sisi Yanga tufungwe tutoke tu. Huyo ni Tino_Tropoza, ndivyo ambavyo ameandika. Na wa mwisho kwa hivi sasa ni Jacob Melody_TZ, yeye ameandika anasema kwamba tafadhali sana Yanga, kikosi kinachoenda kisheheni hakikisheni ni kikosi haswa, watu wote wa muhimu wawepo, mechi sio ndogo na ni muhimu sana kwetu. Ndivyo ambavyo ameandika. Huyu ni Jacobo Melody_TZ, na Yanga wamemjibu hapo chini na kumwambia kwamba asante, tutalifanyia kazi swala hilo. Yeye ameomba kwamba kikosi ambacho kitapangwa basi kiwe ni kikosi ambacho kita kuwa na ushindani kwa ajili ya pia kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo siku ya leo. Kumbuka ni knockout, kwa maana kwamba atakayepoteza ndo habari yake inakuwa imeishia hapo, alafu tukutane msimu ujao tena kwenye kombe la Azam Federation Cup, na atakayeshinda basi ndo yule anaelekea katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Yanga atakuwa na kazi nzito ama atakuwa na kibarua mbele ya Kagera Sugar, lakini pia wakati huo kumbuke bado Yanga wana mchezo tena na Kagera Sugar mwingine. Nafikiri ni mchezo wa ligi kuu baada ya kucheza huu wa FA, bado kuna mchezo mwingine wa Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na Kagera Sugar msimu huu imekuwa kwenye kiwango bora sana chini ya kocha Mecky Maxime ambaye ametamba na ameifundisha adabu Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu kama ambavyo nilikwambia. Leo tunasubiria kuweza kuona Yanga atatoa majibu gani kufuatia ule mchezo wa ligi walivyoweza kuweza kupoteza, lakini huu ni muhimu zaidi. Kwa hiyo wanahitaji kwa vyovyote vile kuweza kupata matokeo ya ushindi. Mchezo majira ya saa 1 kamili za usiku. Matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu kumbuka yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Usipange kabisa kukosa kufuatilia kwa sababu tutakuwa live tukikuletea mtanange huu na tathmini fupi ya mchezo na mambo mengine mengi ambayo yatakuwa yakiendelea. Luc Eymael ataingia na mbinu gani ama atacheza mchezo wa aina gani leo? Yanga wana kumbukumbu ya mchezo wa mwisho ambao wamecheza dhidi yao na Ndanda Football Club na wakafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini kwa mbinde sana, dakika za usiku kabisa ambazo Mrisho Khalfan Ngassa anakuja kuweza kuibeba Yanga ama alikuja kuokoa jahazi na Yanga akafanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 3-2. Leo mambo yatakuwaje? Dakika 90 zitaamua mchezo huo. Tukutane baada ya hapo. Nikukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.